Stori kubwa ni kuhusiana na Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema au vipi? Na moja kati ya kitu watu wakitaka kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea kati ya Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Sasa nani ambaye atashinda katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi au vipi bana, iwapo kama Mheshimiwa Tundu Lissu akifanikiwa kupitishwa na chama kuwa mgombea mwenza wa Freeman Mbowe ambaye ndiye sasa hivi mwenyekiti wa chama hicho. Sasa haya ni matokeo ambayo yamewekwa na Alois Nyanda akiwa ni moja kati ya wachambuzi wa siasa au vipi bwana. So ameweka matokeo ya uchaguzi ya mwenyekiti Chadema kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2019 ambapo Mbowe alikuwa anapambana na wenzake ambao walipata fursa pia ya kuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho. So nakusomea hapa matokeo uone jinsi gani namba za Mbowe zinavotisha, au sio? So mwaka 2009 Freeman Mbowe aligombea pamoja na Dr. Kitila Mkumbo, umeelewa vizuri, ambapo Freeman Mbowe alipata kura 346, umeelewa vizuri, ikiwa na wastani wa asilimia 87.8, lakini Dr. Kitila Mkumbo alipata kura 48 ambapo ilikuwa ni asilimia 12.2, au sio? So mwaka 2014 Freeman Mbowe alipata kura 789 ambapo ikiwa ni asilimia 97.5, na Esther Matiko ambaye alikuwa mgombea mwenza alipata kura 20 ikiwa ni wastani wa asilimia 2.5. Na mwaka 2019 Freeman Mbowe alipata kura 886 ikiwa na wastani wa 93 asilimia nukta tano, huku Cecily Mwambe akipata kura 59 ikiwa na wastani wa asilimia 6.5. So akaandika hapa, je, what next? Ambao ndo mwaka huu 2024, kitu gani ambacho kitaendelea, si ndio? So nitakusomea hizi hapa comment. Wadau wengi wamekuja kucomment hapo. Huyu anasema huyu ndo Mbowe. Huyu anasema Mbowe asilimia 99, Lissu asilimia 1. Ukiwa anasema kwa hiyo kila anayegombea mwenyekiti na Mbowe anarudi CCM. Utakumbuka pia Dr. Kitila Mkumbo sasa hivi yuko CCM na hao wengine hapo. Huyu anasema kwamba kila anayegombea na Mbowe anarudi CCM. Okay, huyu anasema waliogombea naye wako wapi kwa sasa? Nasubiri majibu kutoka kwako. Of course ndio maana ameuliza pale what is next? Umeelewa vizuri. So nani ambaye anafuata kwa sasa? Huyu anasema wote alioshindana nao ndo hao washanunuliwa. Anajua kuwa mwenyekiti wa Chadema sio masiara, ni kazi ya kujitoa. Laini laini uwezi. Huyu anasema Mbowe kama anajua nyakati anapaswa kukaa pembeni. Huyu anasema Mbowe asilimia 70, Lissu asilimia 30. Au vipi? Huyu anasema alipambana na watu dhaifu sana. Huyu anasema kwa nchi ilipofikia Lissu anahitajika, ila Mbowe ni wa muhimu sana katika demokrasia ya nchi hii. Huyu anasema nafikiri mwenyekiti anajipanga vizuri kwenye wajumbe wanaopiga kura, hivyo mchakato wake unakuwa makini kuandaa kura zake kila pindi uchaguzi unapofika. Aikaeli ni mtu makini sana sana, maana ameishi kwenye siasa za ushindani kwa muda mrefu, kimsingi ni mtu mkomavu sana. Okay? Sawa, huyu anasema demokrasia kubadilishana mawazo na fikra ni sahihi, Mbowe akae pembeni na mawazo ya wengine yaongoze chama chao. Chadema hawaoni huku CCM zama zinabadilika. Amezungumza hivyo, anasema wote alioshindana nao ndio hao walikwisha nunuliwa. Ukimwangalia Mbowe vizuri sana kwa jicho la tatu ni malaika fulani hivi. Okay? Huyu anasema bila Mbowe Chadema isingefika hapa. Nadhani hata Tundu Lissu tusingemjua. Anasema Tundu Lissu atamnyosha Mbowe. Okay, huyu mwingine anasema kifupi hapa naona kuna mtu atapigwa ko then anarudisha amini atapigwa KO then anarudisha mpira kwa kipa. Okay? Huyu anasema hizo ni zama za sanaa ambazo wanawekwa wagombea kiaina kuonyesha demokrasia. Sasa huu ndio uchaguzi. So comment ni nyingi kweli kweli. Wanasema katika miaka yote hiyo Mbowe hajawahi kupata mshindani anayemkaribia hata kidogo, labda kwa awamu hii ikitokea wakagombea na Lissu angalau Unaona kuna mvutano, japo kura za Mbowe bado zitakuwa nyingi. CCM wanamkampenia sana Lissu apate, lakini Lissu ana busara za Mbowe, yaani yule ni mbele mbele yao. Anasema kuna kumbe jamaa huwa anapigiwa kura kabisa afu bado analalamika. Huyu anasema Lissu anakaa pale. Okay, huyu anasema asante Fam kwa kila kitu kwa miaka yote, ila tunakuhitaji TAL kuliko mtu yeyote katika kipindi hiki. Huyu anasema sasa hata kama ni wewe utakubali sakosi yako ichukuliwe, yani mali ya familia iende Singida. Huyu anasema Mbowe 905, Lissu 8. Okay, huyu anasema hivi Cecily Mwambe yuko hapa nchini, sijamsikia kitambo. Okay, huyu anasema kwa hili Chadema wamefanikiwa kuirudisha nyota yao ya mvuto kwa umma. Lissu asilimia 51, Mbowe 49, maana mchuano utakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo ndo hivyo, wewe utabiri wako ni upi? Wewe mtazamo wako ni upi? Lakini haya ni matokeo ya mwaka 2009, 2014 na 2019. Tuambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.